Sasa nikirudi katika program hii ya leo, usambazaji mkubwa zaidi kwa hivi sasa umekuwa ukifanyika kidijiti, tunafahamu kupitia runinga, lakini pia tuna program tumizi yani applications. Lakini duniani kote, pamoja na uwepo wa hiyo mifumo kidijiti, bado uonyeshaji wa filamu kwenye kumbi za sinema umekuwa unatoa nafasi kubwa sana, na sasa Tanzania ndio na sisi tunataka kurudi huko, na ndio chanzo cha kuanzisha hii program maalum. Kwa ndio maana serikali sasa ikaungana na kampuni ya Azam Media kuonyesha filamu yao hii ya EONII katika hizi kumbi za filamu kama ambavyo umesikia kwa ndugu Yahya kwamba itaonyeshwa katika kumbi sio chini ya moja hapa nchini. Kampuni ya Azam kwa kushirikiana na kampuni na studio za PowerPoint, studio za PowerBrush zimeandaa filamu hii ya kisayansi, science fictions, ambapo niseme kwamba kwa kumbukumbu zetu inaweza kuwa kwamba ndio filamu ya kwanza hapa Tanzania ya aina hii. Filamu hii uwekezaji wake ambao umewekwa katika kuiandaa sio chini ya dola 200,000 kama jinsi ambavyo wamefahamishwa. Dola 200,000 za Kimarekani, zipo dola nyingi, lakini dola za Kimarekani 200,000, na imechukua takriban miaka 4 katika kuiandaa. Tunaweza kuona, ndugu waandishi wa habari, tunaweza kuona ni kwa kiasi gani filamu hii ni kubwa. Miaka 4 kuiandaa, dola za Kimarekani 200,000 ni takriban milioni 450 huko na kuendelea. Sasa kama ambavyo tumesikia kwamba filamu hii itakwenda kuzinduliwa siku ya tarehe 23 Juni mwaka 2023. Hii ni siku ya Ijumaa pale Mlimani City, katika ukumbi wa Cinemax pale Mlimani City. Na baadhi ya wasanii ambao wameshiriki katika filamu hii tunawafahamu. Yupo Beatrice Taisamo, ni msanii mzuri sana huyu, tunamuona yupo katika tamthilia zetu huko kadhaa. Lakini yupo Adam Juma, tunamfahamu, ni cinematographer mzuri sana. Yupo Habibu Mtango. Sasa naomba nitumie nafasi hii nitoe wito hapa kwa wadau wa filamu, wapenzi wa filamu, lakini na Watanzania wote kwa ujumla, kuja kuitazama filamu hii siku hiyo ya Ijumaa tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2023. Karibuni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante. Maswali mawili hayo. Niende kwenye majibu moja kwa moja bila kupoteza muda. Kwamba namna gani inatoa taswira gani? Inatoa taswira kwamba sekta hii ya filamu hapa nchini inakuwa kwa kasi sana, na tunafahamu sote hapa ni mashahidi kwamba hivi karibuni filamu zetu nyingi zimekuwa zikishinda tuzo mbalimbali huko duniani. Sijui kama kuna bara hapa ambalo halijawahi kutoa tuzo katika filamu zetu. Ukiangalia bara la Marekani, Amerika, lakini Ulaya, Asia, Afrika, kila mahala filamu zetu zimekuwa zinashinda tuzo huko. Lakini zimekuwa zinashiriki katika matamasha hayo ya kimataifa. Tuna filamu ambayo tunajua kwamba ilizinduliwa katika tamasha kubwa zaidi duniani, Toronto International Film Festival. Filamu yetu ilizinduliwa na tickets were sold out, tunafahamu. Lakini tuna filamu yetu ambayo imeshinda tuzo katika tamasha kubwa zaidi ya Afrika, tunafahamu. Kwa hiyo inatoa taswira kwamba kiwanda hiki kinakuwa, lakini tumeenda mbali zaidi. Filamu zetu sasa hivi zinatizamwa katika ndege za mashirika makubwa ya ndege. Mimi nilisafiri na Qatar Airways, Airlines, is Airlines Airways, whatever, nikatizama filamu za Kitanzania. Lakini hata Emirates ukienda zipo filamu za Kitanzania. Sasa hivi tuna maongezi na shirika letu la ndege la Kitanzania ili waanze kuonyesha filamu zetu katika ndege zetu kule. Sasa tumeenda mbali zaidi, leo hii tunazindua filamu ya kisayansi, science fiction. Hiyo nayo ni hatua kubwa. Kwa hiyo taswira ni hiyo kwamba kiwanda, kwamba sekta hii ya filamu hapa nchini imekuwa inakuwa sana sana sana. Sasa swali la pili ambalo ilikuwa zaidi ni kwamba Hawa ambao wanafanya hizi filamu za animations. Animations ni filamu, hizi ni picha jongevu. Sasa sheria yetu namba 4 ya mwaka 76 na kanuni zetu za mwaka 2020 zinaelekeza wazi kabisa kwamba kazi yoyote ya filamu kabla haijakwenda kutizamwa na hadhira ni lazima ije tuipatie kibali, tuipangie daraja na kuipatia kibali cha kuionyesha. Kwa hiyo hapa kwanza, kabla hata kutengeneza ile kazi, inabidi aje apate kibali, analeta mswada tunaupitia na tunampa kibali. Akishaitengeneza analeta, tunaihakiki na kuipangia daraja. Sasa hatua zote hizi ni namna ambapo tunatoa miongozo kwamba filamu hizi zitoe maudhui sahihi ama zitizamwe na hadhira sahihi. Unapangiwa daraja kwa maana gani? Hii filamu yako ambayo tumeiona itafaa zaidi kutizamwa na watu wa miaka 18 and above, ama wa vijana wa miaka 16 ama 13. Yote hii ni katika kuja kulinda maadili na kuwalidi hawa vijana katika swala zima la maudhui ambao wanatengeneza hizi animations, na kuliko kutegemea hizo animations za nje ambazo tumeona kwamba zinatuletea maudhui ambayo si sahihi kwa jamii yetu. Asante sana.
Asante sana, na labda kwa ajili ya kuliweka vizuri sasa swala lililoulizwa na moja ya mwandishi wa habari juu ya matumizi ya robot, alafu akasikia tena kuna majina ya wasanii mashuhuri wako humo. Hii inakuwaje? Labda Eddie, njoo uelezee hii idea ya kuwatumia watu pamoja na marobot katika filamu hii ya kisayansi inakuwaje, na wanakutana vipi na wanasaidiana vipi? Kwa ufupi, karibu sana.
Kwa ufupi, najua unaona robot kila pahali, lakini mchezo huu una drama, una mambo ya familia. Kama unaona pale kuna watu, kuna characters wako kule. Sasa sio ma robot, ma explosion, ma actions tu. Kuna mambo ya familia, kuna drama, kuna kusema romance, lakini drama zipo. Sio kila kitu kuhusu my action peke yake, lakini kuhusu drama zipo kwenye mchezo. So msione marobot kila pahali, moja, mbili, tatu, kila yani wapo marobot kwenye mchezo 24 hours. Drama bado zipo, mambo ya familia, hata ukitazama kwenye trailers zipo. So hiyo ndo jibu langu, hamna mambo mengi. Naona elaborate. Haya.
Kwanza tunafahamu kwamba filamu hii imefuata taratibu zote za ukaguzi na kupata vibali, kwa maana kwamba tumejiridhisha kwamba maudhui ambayo katika filamu hii ni sahihi kabisa kutazama na Watanzania. Kwa hiyo moja kwa moja inaleta madhara chanya, kwa sababu ni filamu ambayo tuna imani kwamba itapendwa kutokana na kiwango chake cha ufundi ambacho kimetumika mle ndani. Sasa unapopenda jambo unalifuatilia kwa taratibu, ile story ambayo iko mle ndani inakuathiri, inakuingia. Kwa hiyo kama kuna somo mle ndani, ina maana kwamba unakwenda kulipata lile somo. Kwa hiyo hiyo bila shaka itakuwa ina madhara chanya, lakini pia inakwenda kuleta chachu kwa wengine ambao wana wazo kama hili, wanatamani kufanya kitu kama hiki, kwa hiyo nao watafika mahala kwamba watatengeneza kitu kama hicho. Kwa hiyo tunakwenda kuongeza idadi kubwa zaidi ya filamu za aina hii hapa nchini, lakini inaitangaza nchi kwa ujumla wake kwamba Tanzania kumbe katika sekta ya filamu tumefika mahala fulani, tumefika mbali. Kwa hiyo yako mengi, lakini kwa sababu ya muda nataja machache. Kuna swala la vibanda umiza ambalo kimsingi ni ushauri na tumeuchukua kwamba tutaangalia swala la bei. Kwa sasa hivi nadhani wanalipa viingilio nadhani shilingi 500 mpaka 1000 kama niko sahihi. Kwa hiyo hilo swala pia tutaliangalia. Sitaki nielezee sana hili kwa sababu kitakapofika mahala pake tutalitolea ufafanuzi zaidi, namna gani tunavitambua, namna gani tutavirasimisha, kwa sababu tunataka tufike mahala kwamba filamu ikishatoka, inapozinduliwa, kama jinsi ambavyo nchi za wenzetu wanafanya kwamba inatoka tarehe, muda na siku ambayo filamu ile inazinduliwa. Ikifika ile siku, kumbi zote za nchi ile na duniani kote, ule muda Zinazinduliwa kote. Kwa hiyo tunataka tutengeneze mfumo huo ambao uta network vibandaumiza vyote ambavyo tumeviingiza katika utaratibu. Kwa hiyo tukisema kwamba leo imetoka filamu ya EOE inazinduliwa Tanzania tarehe 23 saa 1 kamili, kwa sababu zote ziko connected sehemu moja, unabonyeza tu button tap, vile vibandaumiza vyote vinaanza kuonyeshwa, kumbi zote vinaanza kuonyeshwa kwa ule muda. Kwa hiyo ina maana tiketi zinakuwa zimeshauzwa kabla katika vile bandaumiza na watu wako standby wanasubiria kutizama. Ndiko ndoto yetu iliko, tufike huko. Sasa vile viingilio vyote ambavyo vitakuwa vimepatikana kwenye vile bandaumiza, kuna asilimia fulani ambayo inakwenda kwa producer wa ile filamu na nyingine inabakia kwa yule mmiliki wa kile kibanda, na kodi serikali itakuwa tunachukua kodi kama kawaida. Kwa hiyo nitaelezea zaidi kadri tunapokwenda kwamba mpango wetu uko vipi katika kurasimisha hivi vibandaumiza. Sasa swali la mwisho ambalo liliulizwa mwanzo kwamba serikali tuna mpango gani wa kuongeza hizi kumbi kutoka 8 ili ziwe nyingi zaidi. Ya kwanza ni huko kurasimisha vibandaumiza ambayo itakuwa sasa ni kumbi rasmi ndogo ndogo baada ya kuchukua utaratibu. Lakini la pili, tumekuwa tunafanya efforts za kuongea na wadhamini, ama sitaki nitumie neno sana wafadhili, kwa sababu tunasema labda ni wadhamini au tunasema business partners. Tunafahamu kwamba serikali haiwezi kufanya kila kitu, lakini tunaweka mazingira rafiki kwa ajili ya kukaribisha wawekezaji. Labda neno wawekezaji ni zuri zaidi. Na tayari Mheshimiwa Rais alipokuwa nchini Uswizi alikutana na msanii mkubwa Idris Elba, waliongea na yule msanii alionyesha nia kutaka kuwekeza Tanzania. Tumeshapata eneo pale Bagamoyo na tunaendelea na maongezi na huyu msanii kuona kama bado ana interest kuja kujenga hiyo studio ambapo ni tunaita ni jumba changamano la uzalishaji wa filamu ambapo ndani yake kutakuwa kuna kumbi za sinema za kisasa. Lakini pia wiki iliyopita tulifanya kikao na kampuni moja ya Kimarekani inaitwa Refocus Africa. Walikuja nao walionyesha nia ya kutaka kuwekeza katika hilo eneo. Lakini pia tunategemea kwamba mwezi wa 8 tutakuwa na mkutano na Wakorea Kusini ambao kuna wawekezaji kule ambao nao wamejitokeza kuonyesha nia ya kutaka kuwekeza katika eneo hili. Kwa hiyo ipo mipango mingi ya maongezi ambayo yanaendelea, na kwa sasa siwezi nikasema kwamba ni lipi ambalo tutakwenda nalo, ni kwamba tunafanya maongezi na watu mbalimbali na kuona ni wapi ambao tutafikia mahala waweze kuwekeza katika eneo hili. Kwa hiyo hiyo jumba changamano inaliongelea ina maana kwamba kutakuwa kuna vitu vingi ndani yake, lakini moja wapo itakuwa ni kumbi za kisasa za sinema. Asanteni sana.
Yahya, madhara chanya yatokanayo na hii filamu.
Kwa kuchelea muda, kwa kuwa tuko tayari nje ya muda, ni jibu kwa haraka sana, lakini swali zuri sana ameuliza, na sisi kwetu tulikuwa tunaangalia haya madhara chanya wakati wote katika tasnia ya filamu, na kubwa hasa na la msingi ambalo tunaliangalia, kwanza tunajua filamu nyingi za magharibi zinaingiza utamaduni ambao si wa kwetu, na tunatengenezewa mambo ambayo vijana wetu, watoto wetu wanaweza kujifunza tamaduni ambazo si za kwetu, na tunajua wanaelekea wapi. Sitaki kuyazungumza haya kwa wakati mwingine kuyazungumza pia ni kuendelea kuyapa nafasi yasikike na kuonekana athari zake, lakini madhara chanya ya kwanza ni sisi tuko tayari na tumejikita katika kutunza utamaduni wetu. Kwa hivyo ukiangalia filamu yetu huna wasiwasi, katikati atajitokeza karakta mmoja ataanza zile tabia mbaya ambazo tunajua hazina mwelekeo mzuri katika jamii zetu, lakini tunaangalia madhara chanya katika kulinda utaifa wetu. Tunaziangalia filamu zetu zibebe dhana nzima ya utaifa wa Tanzania. Na katika utaifa tunazungumza mambo mengi ambayo tunayazungumza katika kuonyesha utayari wa Watanzania kuitetea nchi yao, utayari wa Watanzania kufanya kazi kwa bidii kuzalisha kwa ajili ya nchi yao, lakini utayari wa Watanzania kuendelea kuelimika zaidi na kujitoa kwa ajili ya taifa lao, lakini kuweza kusimamia mambo ya msingi ambayo yanatuweka pamoja kama Watanzania, ikiwepo lugha yetu adhimu ya Kiswahili, kwamba tunazitayarisha filamu katika lugha ya Kiswahili ambayo inatuunganisha wote na ni rahisi kufikisha ujumbe katika mipaka yote ya nchi yetu na watu kuweza kuelewa hasa tunazungumza kitu gani. Lakini swala la msingi ambalo pia ni chanya ni swala zima la masuala ya kijamii, social issues zinazungumzwa kwa wingi, na katika hii filamu ya EONII tunazungumza swala zima la upatikanaji wa nishati ya uhakika.
Ni moja ya changamoto za kijamii ambazo tunazizungumza huko ndani, lakini pia ghasia na swala zima la kuweka utulivu na hali ya ustawi bora katika jamii zetu tunalizungumza kama moja ya madhara chanya ya filamu yetu. Lakini kubwa na la msingi ni uchumi. Tunazungumzia uchumi, ni madhara chanya. Ukiangalia uwekezaji katika filamu, inawezekana pengine mifuko ya Eddie imetoboka, imekwisha, hana kitu saizi baada ya kutumia kugharamia mambo mbalimbali baada ya kufadhiliwa, lakini matazamio na malengo ni kuendelea kuuza, ni kuendelea kuisambaza ili mwisho wa siku yale mapato yarejee kwa wasanii, yaweze kuwa mapato yao, yaweze kukuza vipato vyao, vipato vya familia zao, jamii inayowazunguka, lakini pia kuweza kulipa kodi. Kwa hiyo utaona madhara chanya ni mengi, alizungumza dokta na sisi tunaangalia mengi. Nimetaja haya machache kwa kina nikitaraji ya kwamba tukifanikiwa vizuri, huu ndio ambao mrejesho tunauona katika jamii yetu ya Watanzania. Asante.